Watu hawajui, mimi na Jmo tulienda kwenye show Arusha. Sikumbuki ilikuwa ni show gani, lakini siku tuko hotelini waliibuka Mandojo na Domokaya na watu wengine wa Mandavako wana magitaa na nini, wanaimba huko, wanapiga gitaa, wana rap, wanapiga magitaa. Sisi tukaona kile kitu kama ni kitu kigeni. So Jmo akamwambia, kwa nini msibuke da? So alivyoibuka da akamtafuta Jmo siku hiyo, akaibuka pale studio. Mimi na Jmo ndo tukawa tunaambia Majani, unajua na Majani pale Bongo Records sio tulikuwa tuko wasanii kibao, lakini kuna wale wasanii ambao walikuwa wako karibu naye mno. Hao wasanii ambao walikuwa wako naye karibu mno ndio mimi, ndio Jmo, ndio Juma Nature. So ilikuwa ni rahisi kumconvince Majani kumwambia bwana, hawa watu hebu wasikilize. Na Majani unajua na huwa na zile kwamba hebu tupe kidogo. Kwa kaanza kupiga magitaa na wanaimba wanafanya nini nini. Ikawa ndio nitoke yao, nitoke vipi yao. Na kiukweli baada ya pale ilikuwa ni safari, kwa sababu walikuja na kitu kipya kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wasanii wengine walikuwa hawafanyi. Kwa hiyo ndio kama unasikia kazi yake Mola imetengenezwa Bongo Records. Wameshiriki na baadhi ya kama ngoma kama ile kuna gitaa mule ndani. Wamepiga Nikupe, wamepiga magitaa mule ndani. Kwa hiyo ilileta kitu ambacho tulikuwa tunatamani muziki real ule ambao wa kupigwa vyombo live, wenyewe walisaidia hicho kitu kuwezekana. Mimi nimeimba nao wimbo unaitwa Story, ambao ni moja kati ya nyimbo zangu pendwa sana na Bongo wengi wanaifagilia. Mandojo amepiga gitaa kwenye ile ngoma, na unakuta anavyosema, jana nilikuwa nahojiwa sehemu nikamwambia Mandojo alikuwa ni chizi muziki, mkikutana lazima muimbe. Mimi nimekaa nao tu koko, tunakula zetu good times, nikaanza kuwasimulia bwana, nakumbuka mimi nilienda Mwanza, sasa wakati narudi kufika sehemu fulani bwana ikatokea mzinga, ikawaje? Nimeendelea kuwasimulia mpaka ile ajali, mpaka napelekwa Tumbi, mpaka sijui na nini nini. Pale pale Mandojo akaanza kuimba ni story ambayo Soge anatusimulia. Wakaimba, nikamwambia kwa nini tusiende studio? Kweli tukaenda studio, mimi nikakaa kwenye mashine pale, wakawa wanapiga na gitaa. Tukarekodi. Majani anakuja nakuta ngoma imeisha. Yeye akaja tu kwa ajili ya kufanya mixing, ngoma ikatoka. So kuna njia ambazo walipita wao, walikuwa na uniqueness, yani upekee tofauti na wasanii wengine. Mimi nimeimba muziki kabla yao miaka kibao, lakini nipe gitaa leo mimi siwezi kupiga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.